فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyotusimulia الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه أن رجلا هو bwana mmoja قال للنبي صلى الله عليه وسلم, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghdab. Na maana la taghdab sio kwa usikasirike, bali maana yake la ta'mal bighadabika, usitendee kazi hasira zako, kwa sababu kila mmoja wetu anakasirika akiudhiwa, akifanyiwa maskhara au jambo lolote ambalo kwamba atafanyiwa katika mambo ya maudhia, kwa kuwa ni mwanadamu basi atakasirika. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza kwenye hili jambo adhim kwa kusema la taghdab, ay la ta'mal bighadabika, unapokasirika ujizuie nafsi yako, zisiwe zile hasira zitakupeleka wewe vile zinavyotaka hasira kama hizo, ukafanya mambo ambayo kwamba katika ubinadamu na murua na mambo ambayo kwamba usingeyafanya lao ungekuwa katika hali ya kawaida. Faraddada miraran, akarejelea yule sahaba radhiyallahu anhu na kumwambia Mtume, nipatie wasia ya Rasulullah. Mtume akamwambia la taghdab, usitendee kazi hasira zako.